Ya Takwimu kutoa taarifa hizi kutokana na sheria yetu ya takwimu ya mwaka 2015. Kama kawaida, lengo letu kubwa ni kutoa vitu vitatu tu: mfumuko wa bei wa mwezi Agosti, tatoa hali ya shilingi yetu 100 imefikia wapi kama mnakumbuka, kwa wale ambao sio wageni na ambao wageni waniulize sana, alafu nitaangalia kwa wenzetu hali ikoje. Mfumuko wa bei wa taifa kwa kipimo cha mwaka ambacho unatakiwa takwimu hizi zitolewe umezidi kupungua, umefikia 5%. Kama mnakumbuka kipindi kilichopita cha mwezi Julai mfumuko wa bei ulikuwa 5.2%. Na hii imesababishwa na nini basi? Kama nilivyowaambia mara ya kwanza kwamba mfumuko wa bei mara nyingi unatawaliwa sana na chakula ambacho kinachukua 38.5% ambayo ni chakula. Na vitu vingine vipo ambavyo ni mbalimbali, lakini chakula kikipungua kidogo, hasa nafaka, mara nyingi kuna vuta mfumuko wa bei kupungua. Kwa hiyo kwa mwezi Agosti mfumuko wa bei kilichochangia kikubwa ni chakula, kimepungua kutoka 8.9% mpaka imefikia 8.6%. Kwa hiyo kwa kipindi kilichoishia mwezi Agosti mfumuko wa bei umechangiwa na chakula, hasa nafaka. Kenya mfumuko wa bei umepanda kidogo. Kwa Kenya umeongezeka kutoka 7.47% imefika 8.04%. Lakini kwa Uganda mfumuko wa bei umepungua, ulikuwa 5.7%, sasa hivi imekuwa 5.2%. Na sisi ilikuwa 5.2 imekuja 5.0. Ina maana kasi ya kupanda kwa bei imeongezeka kidogo nchi ya Kenya, lakini kwa Tanzania na Uganda kasi ya kupanda kwa bei imepungua.